Ai, ma DVD. Ei, unatushangaza bwana. Yaani kufikia sasa hii kampeni ambayo Natembeya anapiga Western yote, wewe hata huwezi kuchukua time yako kufikiria. Unasema 2027 mtampa mtu mwenye atapambana na Natembeya kwa kiti ya ugavana Kitale. Jamani, ma DVD, Natembeya sasa hivi hataki tena mambo ya ugavana, anatafuta kiti ya upresident. Natembeya atapambana na bosi wako. Wewe ma DVD, hiyo ndio sababu Wabaluya wamewacha nyinyi. Yaani nyinyi mnapenda tu kulimit watu, watu wakuwe wafanyakazi wa chini, sio viongozi wa juu. Kama Natembeya saizi, kitu ile ambayo imefanya watu wengi kuwaamini Natembeya na kufuata Natembeya, kwa sababu Natembeya anafikiria zaidi ya hapo. Afikirii tena mambo ya kuwa kiongozi ya Wabaluya, anafikiria kuwa kiongozi wa Kenya. Sasa hebu sikizeni kenye ma DVD anaongea, sio ati mimi nasingizia. Huyu ndio kiongozi ya Wabaluya, ana limit Wabaluya kuwa mwisho wao ni ugavana. Sasa saa hizi wewe kama kiongozi ya Wabaluya, hebu kwanza sikiza kenye huyu jamaa anasema. Natembeya hayuko kwa mambo ya ugavana, ametoka hako kwa upande ya upresident.
Mimi nataka niwaambie hawa vijana ama hawa jamaa, kwanza yule anatoka Trans Nzoia anatembea hapa anafikiri kwamba sisi ni mapadri. Mimi nataka nimwambie mwaka wa 2027 bwana anatembea, tunakuletea candidate. Candidate, we are coming for you. Tutakuwa na candidate kule Trans Nzoia, wewe utaenda nyumbani. Wewe ni term moja umeingia tu, alafu unafikiri ati umeshinda Weta, umeshinda Mudavadi, umeshinda hawa watu wote. We unataka tumunase? Nasa yeye, nasa yeye, nasa yeye, nasa hawa. Sisi pia ni wanasiasa. Mtu asifikiri kwamba atakuja kutuchezea kila mara. Sisi tunajua, we are also experienced. We are going to come for you. We shall sponsor candidates. We shall have people in every constituency. If you think you are a joke or we are jokers, we are coming for you. And I repeat, we are coming for you. Kwa sababu hatutaki watu wafikiri kwamba ni mchezo. Weta hakuenda kwa Bible school. Hawa jamaa hawakwenda kwa Bible school, wameenda kwa siasa. Ni wanasiasa. Mimi ni mwanasiasa. Nimepata kujua ushindi, nimepata kujua kushindwa. Lakini nimeamuka na kusema sasa safari tena ianze.